Mji kasoro bahari, mji kasoro maji, Morogoro. Hapa tupo kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuelekea katika mchezo wa 148, nambari 148 kati ya wenyeji Mtibwa Sugar dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini shughuli nyingine za kijamii tayari zimekwisha kuanza. Wenyewe wanaohusika na usajili wa wanachama na mashabiki tayari wamekwisha kutia timu hapa mkoani Morogoro, na kinachoendelea sasa hivi ni kuwasajili wanachama na mashabiki wa Young Africans kuingia kwenye database yao ama kanzi data yao. Karibu tuzungumze na Director of Social Services CPA Haji Mfikirwa kutokea Dar es Salaam Young Africans, atuambie zoezi lenyewe namna linavyoendelea, lakini kwa namna ambavyo wanaelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na CPA Haji Mfikirwa. Kaka, kwema?
Kwema.
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Pole na safari na karibu Morogoro.
Asante, tunashukuru tumefika Morogoro.
Tuambie zoezi namna ambavyo lililowaleta na mwendelezo wake linaendelea namna gani?
Yeah, zoezi lilotuleta of course vitu viwili. Kwanza tuna mchezo na dhidi ya Mtibwa, lakini kwa mahususi kabisa pia tumekuja kwa ajili ya kuwapa nafasi mashabiki wetu na wanachama wapenzi waweze kupata fursa ya kujisajili kuwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kama mnavyofahamu, klabu inaendelea na programu yake ya mabadiliko. Moja ya component ndani yake ni usajili wa kidigitali wa mashabiki na wanachama. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, linaendelea na kadri timu inapokwenda na sisi tunasogea kwa ajili ya kuwasogezea kwa karibu fursa ile washabiki waweze kujisajili, na kama unavyoona hapa nyuma yangu wamejitokeza baadhi ya viongozi wa matawi, wamekuja na fomu za wanachama ambao wanataka kuwa wanachama wa klabu, na watu ambao wanapita hapa wanatuona tuko hapa wanajisajili. Kwa hiyo mwitikio na tumefika, hatuna muda mrefu tangu tumefika, lakini naona mwitikio umekuwa mzuri na gari la matangazo lipo linapita mtaani. Naamini kwa kadri muda unavyozidi kwenda watu watazidi kujitokeza kwa ajili ya kuja kuwa sehemu ya mafanikio na maendeleo ya klabu yao. Hilo ndio jambo la msingi, kwamba unapojisajili faida kubwa namba moja ni kwamba wewe na wewe unakuwa umeshiriki katika maendeleo ya klabu. Kwa sababu hii klabu ni ya sisi wote wanachama, sio klabu ya mtu mmoja au ya kikundi kidogo cha watu. Kwa kila mmoja ana nafasi katika kuleta maendeleo katika klabu hii. Kuna ambaye atatoa bilioni nyingi, lakini kuna mwingine 29,000 yake ile tu ada yake ya wanachama inatosha kabisa kwenye kuchangia maendeleo ya klabu. Ndio tunachokifanya sasa hivi hapa.
Kwa namna ambavyo zoezi pengine inawezekana kama leo ndio siku ya kwanza, lina mwendelezo wake mpaka lini itakoma?
Yes, tutakuwa hapa tena siku ya kesho na siku ya kesho kutwa tutasogea kule Manungu ambako mchezo utafanyika. Pia tutawapa fursa watu wa wilaya ile na eneo lile. Kwa tutakuwa pale tangu asubuhi kuanzia majira ya saa 4 mpaka tuseme kwenye saa 9 hivi, muda mfupi kabla mechi kuanza. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa siku ya leo na kesho, lakini kesho kutwa tutasogea kule Manungu kwa ajili ya kuendelea na zoezi lile.
Mwitikio wenyewe wa mashabiki na wanachama wa Young Africans mkoa wa Morogoro toka zoezi limeanza, kwa maana kwa siku hii ya kwanza, unaleta taswira kiasi gani?
Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo mwitikio ni mzuri. Katika mikoa mitano ya kwanza ambayo inaongoza kwa idadi ya wanachama, basi Morogoro pia ni mmojawapo. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, lakini kama nilivyosema wakati wote kwamba ukichukua kwa wingi washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, bado mwitikio unatakiwa tujitokeze kwa wingi zaidi. Lakini ukikompare na huko tulikotoka na miaka ya nyuma, mwitikio ni mkubwa sana. Watu wamejisajili kwa wingi, kwa maelfu. Hatujawahi kuona namba hizo, lakini hii klabu ni kubwa, ina washabiki kila kona, ina wapenzi, ina watu wengi ambao wanajinasibisha na klabu hii, wana mapenzi na klabu hii. Basi tunawataka wajitokeze kwa wingi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumekusudia. Ni jambo ambalo halifikiriki ukasema kwamba klabu hii haina wanachama labda milioni 1 ambao wamejisajili. Kwa hiyo malengo yetu ni makubwa na tunaamini kwamba tutafika huko. Kwa hiyo tunaendelea, mwitikio watu wamejitokeza, lakini ile kasi haijakuwa ile ambayo tulikuwa tumetarajia. Lakini naamini kabisa kwamba kadri siku inavyozidi kwenda, watu wanavyofahamu faida zenyewe, wanavyofahamu umuhimu wake, na kadri tunavyozidi kurahisisha njia za kuweza kujisajili na kuwafikia watu kwa ukaribu, wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo niseme inatia moyo, na niwaombe wale ambao bado Hawajajitokeza. Na naamini watu wengi ni washabiki, watu wengi wanaipenda klabu ya Yanga, watu wengi wangependa kuona klabu inafanya vizuri. Basi usijione mnyonge, usione kwamba wewe huna nafasi kwa sababu labda uwezo wako ni mdogo. Hapana. Kwa shilingi 24,000 yako, kwa maana ile ada ya wanachama, ukiongeza na shilingi 5,000 kwa ajili ya ada ya kupata kadi shilingi 29,000, una mchango mkubwa sana wa maendeleo ya klabu. Kwa sababu ya kwako tukijumlisha na mwingine na mwingine, basi zinakuwa za kutosheleza na zinaweza zikafanya kazi kubwa kwa klabu. Lakini uhai wa klabu hii ni wanachama. Hii klabu imesajiliwa kama klabu ya wanachama. Bila wanachama manake klabu haipo. Kwa hiyo kujisajili kwetu kutengeneza ile kanzi data itatusaidia si leo tu, lakini hata kwa nyakati zijazo. Kwa hiyo zoezi tunalofanya ni zoezi kubwa sana, na nichukue fursa hii adhimu kuwaomba sana na kuwasihi na kuwasisitiza yeyote yule ambaye anahisi yeye anajielewa kama Yanga ikifanya vizuri anapata furaha na ikifanya vibaya anaumia, basi ana nafasi na wakati wake ndio huu sasa.
Lengo mama lililoleta ni mchezo pamoja na mambo mengine. Tuambie kuelekea kwenye mchezo huo, mpo kileleni na bado mna consistency ya matokeo mazuri ya ushindi na mnatamani kwenda juu zaidi ili kuchukua ubingwa. Unaitazamaje mechi yenyewe?
Mimi sio mtaalamu sana katika eneo hilo. Of course najua kidogo, lakini pia sio mtu mahususi wa kulizungumzia. Lakini nitazungumza tu kwamba malengo ya klabu, kwa sababu mimi ni kiongozi wa klabu, tuna malengo kama viongozi, kama klabu kwa ujumla, ni kuchukua ubingwa wa ligi inayoendelea. Na definitely huwezi kuwa bingwa bila kuweza kushinda mechi. Kama mnavyofahamu, sisi kila mechi kwetu ni mechi ngumu, mechi muhimu. Tumejiandaa kama tunavyojiandaa wakati wote, tumejiandaa kwa kufahamu ugumu wa timu tunakwenda kucheza nayo. Mwalimu kama kawaida yake anaendelea kuandaa kikosi chake, timu itafika hapa Morogoro leo. Naamini kabisa kwamba tuko katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda mchezo huo wa kesho. Tunazihitaji hizo pointi kuliko pointi nyingine zozote, au kama pointi nyingine vile zozote. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya kupata ushindi, na naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi ili malengo yetu yaweze kutimia. Tunazidi kutengeneza gap kati ya sisi na wale ambao wanatusogelea. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kushinda, maana yake ndio unazidi kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Huu ni mzunguko wa pili kama unavyofahamu. Baada ya muda mfupi tu tutaanza kupiga mahesabu sasa, zibaki mechi ngapi, zibaki pointi ngapi. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni muhimu. Wachezaji wanalitambua hilo, benchi la ufundi linatambua hilo, sisi viongozi tunatambua hilo, na wote nguvu zetu zimeelekezwa kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na tunatetea ubingwa wetu.
Kumbukumbu zangu zinaniambia mechi ya mwisho kucheza hapa ni mlishinda magoli 2-0 kwa maana kwa msimu uliopita, pamoja na kwamba wengine walikuja wakacheza wakasema uwanja sijui matope na vitu vingine, lakini ninyi mlikuja kufanikiwa mkapata matokeo. Hii inaweza ikaongeza chachu kwamba uwezekano wa kupata matokeo upo katika uwanja wa Manungu.
Yanga inaweza kupata matokeo kokote tu, sio Manungu, iwe ndani ya nchi ya Tanzania hata nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunapokwenda sehemu hatuna visingizio vingi sana, kwa sababu viwanja ndio vile vile haviwezi kubadilika, lazima upambane kutokana na hali ilivyo. Uzuri wetu ni kwamba tuna benchi la ufundi ambalo lina uweledi wa hali ya juu. Wana analyze mechi hadi mechi, wanajua mechi hii tunakutana na timu ya namna gani, inacheza namna gani, tunacheza katika uwanja wa namna gani. Kwa hiyo wanajiandaa kulingana na mahitajio. Kwa hiyo sisi kama viongozi hatuna shaka sana, tumetimiza wajibu wetu kama viongozi. Naamini kabisa wachezaji watatimiza wajibu wao, na naamini kwa walimu wametimiza pia wajibu wao. Kwa hiyo kila mmoja akitimiza wajibu wake tunapata mafanikio. Na ndio maana tuko hapa sasa, tunawaomba pia na mashabiki na wanachama nao watimize wajibu wao. Wajibu wa kwanza ni kuwa mwanachama halisi na halali wa klabu. Jiandikishe, lipa ada yako, utakuwa umetimiza wajibu namba 1. Wajibu namba 2, endelea kuisupport klabu yako, njoo uwanjani kushangilia vijana, kuwatia nguvu, kuwatia moyo, utakuwa umetimiza wajibu wako 100%. Sasa wewe na wewe unasubiria wengine watimize wajibu wao ambao hadi sasa wamesha prove kwamba wanatimiza vizuri wajibu wao. Tukishirikiana sisi sote kwa pamoja, basi Yanga itakuwa haina mfano wake.
Umekuwa ukikutana na mashabiki, umekuwa nao karibu zaidi, hasa hawa wa Morogoro ambao tayari umeshaanza kuwa karibu nao. Swali la kizushi kidogo, hawajauliza chochote, hawajaanza kuuliza chochote kuhusu Feisal?
Swali hilo linaulizwa sana, sio tu kwa kukutana nao, lakini kwenye simu, message, emails, mpaka kutoka nje nchi tunapata hizo nani, watu wanataka kujua kuhusu swala la Feisal. Lakini niwaambie tu kitu kimoja ni kwamba timu ya Yanga iko mikononi salama sana kwa viongozi wake. Ni viongozi ambao hawakurupuki, kila jambo linafanywa kwa weledi wa hali ya juu.
Na kila jambo lina wakati wake na mtu wake kulishughulikia. Cha kuwatia tu moyo na kuhakikisha ni kwamba wasio na wasiwasi. Feisal ni mchezaji wa klabu ya Yanga kama vile klabu ambayo imeshaelezea. Akitaka kuondoka Yanga ziko taratibu ambazo zinaweza zikafuatwa, lakini haiwezi kuwa kama hivi ambavyo inasemekana. Kwa hiyo wanachama waendelee kusikiza viongozi wao wataeleza nini katika swala hili, na sisi kwa sababu tuna malengo makubwa, hatujalipuuzia hili, lakini hatutaki lituondoshe katika ile picha kubwa. Kwa hiyo linashughulikiwa kwa kadri yake inavyotekana, na si kama vile ambavyo baadhi ya watu wanataka kuona kwamba tangu asubuhi mpaka jioni tunazungumza swala la Feisal. Hapana, klabu ina mambo mengi, ina mahitaji mengi. Tuna timu ya wanawake iko kwenye ligi, tunabidi tuishughulikie. Tuna timu za vijana inabidi kuzilea. Kwa wale ambao ni mahususi kwa ajili ya kushughulikia swala la Feisal, wako nao wanalifanyia kazi, lakini sio swala gumu sana kwa sababu unajua ni kama kitu cha kwako na mtu akitaka kuja kukichukua bila utaratibu, hiyo kesi yake ni rahisi. Hata mjumbe tu wa serikali ya mtaa anaweza kuishughulikia. Watu wengi wameomba busara itumike, na niwahakikishie tu kwamba unapozungumzia busara, inawezekana busara ilizaliwa pale Jangwani. Kwa hiyo kila kitu kitachukua nafasi yake. Kwenye busara itatumika, pale ambako sheria inabidi ichukue mkondo wake itatumika. Mpira ni mchezo ambao ni industry kubwa sana duniani, imewekewa taratibu na sheria kuanzia FIFA mpaka mashirikisho. TFF ina kanuni zake, na hivi vyombo vimewekwa ili kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo vyombo vipo vinashughulikia. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, kadri itakavyokuwa na mwendelezo basi taarifa itapatikana, kwa sababu wanachama pia wana haki ya kujua nini kinachoendelea, na taarifa rasmi zinapatikana katika zile platform rasmi za klabu. Kwa hiyo wanapoona taarifa imetolewa na klabu, basi ndio waibebe hiyo kwamba hiyo ndio taarifa rasmi ya klabu.
Nikushukuru sana director.
Asante sana.